Na thamani machoni mwa Mungu au kisicho na thamani machoni pa Mungu. Maadili ya baadhi ya kondoo yamekuwa ni maadili ya mitumba ambayo wakati fulani hayaoni kwamba jambo hili ni mwiko kwa maisha ya kawaida, si tu ya Mkristo, hata maisha ya jamii tunamoishi. Ndiyo maana wakati fulani huwa nikiuimba wimbo wa msanii mmoja, hata kama sio wimbo wa kanisani, lakini unatukumbusha na unanipatia tafakari ya kujaribu kutathmini maisha yetu sisi kama Wakristo. Wimbo huu aliuimba, sasa mimi sikumbuki. Nadhani wanakwaya watakuwa wanafahamu na baadhi yenu tutakuwa tunafahamu. Labda uliimbwa na Diamond au Alikiba, mtaniambia. Wimbo huo unaanza unaimbwa hivi.
Ah, Kamongo.
Aha, hiyo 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 hiyo. Kamungu umemfanya nini Tigere? Umesha kusikia wimbo? Niambieni sasa, ni Dudu Baya au ni Harmonize au ni nani?
Mr. Ebo.
Ni nani? Ah, kumbe mapadri wanajua kuliko hata wanakwaya.
Mr. Ebo. Mr. Ebo.
Mapadri wanaojua kwa sababu ni wa zamani. Huo wimbo ni wa zamani sana. Kumbe wanakwaya wa miaka ya juzi hawezi wakaufahamu. Kumbe ni Mr. Yebo. Asante kunikumbusha. Nitaenda kuandika kwenye diary. Ukiusikiliza vizuri huo wimbo, nimesema sio wimbo wa kanisani, lakini una mafundisho kama ukiamua kuufanyia tafakari. Baadaye ukautafute uusikilize. Yule bwana yule, mmesema Mr. Yebo, anazungumza, anapoimba huo wimbo wake, anaendelea anaendelea anaendelea, alafu anaanza kusema. Ukienda sokoni ukawakuta wamachinga, wataanza kuuliza, hii suruali unauza shilingi ngapi? Sasa yeye anasema akakaa tu shilingi ngapi, shilingi ngapi? Anakwambia furu tano, maana yake 5,000 hiyo. Yeye anakwambia ongea naye mpaka mwisho 500. Kutoka 5,000 mpaka anaendelea anasema haka ka sahani shilingi ngapi? Atawaambia shilingi 2,000. Anasema wewe usikate tamaa, ongea naye mpaka mwisho 200. Kumbe nini ambacho mimi nikitafakari juu ya wito huu nakipata? Ni nikikiunganisha na hiki tunachokizungumza kwamba wakati fulani tunafikia mahali tunapoteza ile thamani ya wito wetu tulioishi itiwa, na tunaanza kuishi maisha ya mitumba. Maisha ya mitumba maana yake pungufu unaongea, sio? Pungufu unaongea. Baba paroko anakuambia, ndugu Mkristo, zaka yako ni 10% ya mapato yako ya mwezi. Unakuja unamwambia, padri, kwa hiyo napaswa kutoa 10,000. Ndiyo, kwa sababu ndio mapato yako kwa mwezi. 500 vipi? Pungufu unaongea. Padri anakwambia mtoto wako huyu hawezi kubatizwa, atajitafutia ubatizo kwa sababu amezaliwa nje ya ndoa. Unamwambia, padri, kamata kwanza huyo jogoo kanywe supu. Kesho unapata Msimbazi 2, 3, 4. Hapa naleta tena yule mtoto, vipi kale katoto tunaweza tukakabatiza. Padri, usipokuwa makini, pungufu utaongea. Hizo zote za pungufu utaongea ni dalili za kondoo wetu kutawanyika, kama Yesu alivyotuambia katika Injili. Ni matendo ambayo yanafanya kondoo watawanyike, hawako katika zizi moja chini ya mchungaji mmoja. Matendo yetu, maadili yetu yanatufanya tutawanyike. Wajibu wako Padri Flavian ni kuwarudisha katika kundi moja chini ya mchungaji mkuu Bwana wetu Yesu Kristo. Una wajibu wa kutenda kazi hiyo ya Bwana ili uweze kuwarudisha hao Daima simama imara, lihubiri neno kwa ushujaa, uwe tayari wakati ufaao na wakati usiofaa. Karipia kwa upendo, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho sahihi, kama anavyotualika Mtume Paulo katika waraka wake kwa Timotheo, waraka wa pili kwa Timotheo sura ya 4 aya ya kwanza mpaka ya pili. Kuyatenda haya, Padre Flavian, ni lazima ujiweke pamoja na Mungu. Itawezekana, yatawezekana hayo yote kuwarudisha wana wa ulimwengu huu, ulimwengu wa kisasa.